Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena ambayo ni ya kisasa kabisa kama ambavyo unaiona katika picha yetu ya utangulizi, na nyumba yetu ina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja ni self, chumba kingine ikiwa ni single bedrooms. Ina sebule kubwa ya kutosha ya nafasi kubwa tu na jiko pamoja na choo cha public. Jengo letu lina jumla ya upana wa mita 9.4 na urefu wa mita 8.3. Kwa hiyo hapo unaweza kuona namna gani ambavyo ni jengo la kisasa, lakini jengo dogo lisilochukua nafasi kubwa. Na jengo hili unaweza ukalitumia kwa biashara, aidha kwa wewe, kwa mtu anaanza maisha, basi jengo hili linamfaa kabisa. Kwa hiyo niombe tu uwe nami katika video hii uweze kuona ni vitu gani tumeviweka wapi, kwa sababu gani, vitu vina size gani, ukubwa wa jengo na vitu vingine vyote ambavyo utatamani kuvijua katika ramani hii. Nikukumbushe tu ewe mkazi wa mkoa wa Katavi, Dalali Mpanda wanahusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa na visivyokuwa na tatizo la aina yoyote ile pale. Kwa hiyo kama unahitaji kiwanja, basi jua kabisa kwamba jibu lako ni Dalali Mpanda. Wao wanapatikana mkoa wa Katavi na wanahusika na uuzaji wa viwanja katika mkoa huo wa Katavi. Kumbuka unaweza ukaenda kununua kiwanja wewe mwenyewe, lakini mambo ni mengi sana katika uuzaji wa ardhi. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye pengine anaweza akawa anatambua baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamuingiza mtu kwenye matatizo, hasa anapokuwa ananunua kiwanja. Hivyo basi Dalali Mpanda wanafanya kazi hiyo, na unaweza ukawacheki kwa namba za simu ambazo zimeonekana hapo ni 0764 205 480, 0764 400 205, sorry, 0764 205 480. Hao ni Dalali Mpanda, na mimi naendelea na kazi yangu ambayo imeniweka hapa. Jengo letu lina jumla ya vyumba viwili, chumba kimoja ni self na kimoja ni single, ikiwa na choo cha public, jiko pamoja na sebule kubwa ya kutosha. Jengo letu lina pochi au veranda moja na au mlango wa kutokea nje mmoja, hakuna mlango wa jikoni. Lengo ni kuhakikisha kwamba jengo linapunguza gharama katika ujenzi, kwa sababu lengo la nyumba hii ni kwamba mtu anaweza akajenga kwa biashara, lakini pia mlengwa zaidi ni yule mtu ambaye anaanza maisha, kwa maana kwamba hana familia kubwa. Kwa hiyo sio lazima uanze maisha ukijenga kile ambacho unachokifikiria, pengine sio cha uwezo wako. Unaweza ukaanza na ndogo hii hapa na maisha yakawa vizuri kabisa, na kwa sababu kila kitu kipo ndani ya nyumba hii, hautasumbuka wala kwenda kusumbuliwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu jengo hili linajitosheleza na lina kila kitu cha msingi ambacho kinahitajika katika nyumba yoyote ya kisasa. Sasa hapa ukiangalia kwenye veranda yetu, veranda yetu hatujaweka veranda kubwa sana. Ni veranda ya kawaida ambayo inaweza ikaruhusu mpishano wa watu zaidi ya wanne kuingia ndani na kutoka. Lakini pia ukija katika sebule yetu, sebule ina nafasi ya kutosha, ni sebule kubwa, na ukiangalia eneo ambalo tumelitengeneza, tumetengeneza kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza ni eneo ambalo mtu anaweza kukaa, kwa maana sebuleni watu wakakaa kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini eneo ambalo mtu anaweza kukaa kwa ajili ya kupata chakula. Ndio maana eneo hili unaona kama limekuwa refu, ni eneo ambalo tumeweza kutengeneza liwe kubwa kuhakikisha kwamba linahudumia watu wote wanaoishi katika nyumba hiyo katika sehemu hizo ambazo nimeweza kukutajia hapo awali. Ukija upande wa jiko, jiko nalo lina nafasi ya kutosha. Kumbuka sasa hivi tupo katika teknolojia ambayo jikoni tunatumia meza ambazo zina drawer ndani yake. Kwa hiyo tunatamani kuona mtu anayejenga nyumba hii basi jikoni atatumia meza hizo kuhakikisha kwamba anapunguza nafasi inayotumika katika jengo hili. Na sababu ya kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba kila eneo au kila kipande cha eneo la wazi kilichobuniwa, kilichoandaliwa kwenye ramani hii basi kinatumika ipasavyo. Jiko hili hatujaliweka jiko kubwa sana kwa sababu tunajua kwamba mtu anaweza akatumia meza ikiwa na drawer na akaweza kuhifadhi baadhi ya vyakula. Kwa hiyo haihitaji sana ukubwa wa eneo, bali jiko tu lenye nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba hata hizo meza zenye drawer zinakuwa na nafasi ya kukaa na bado mambo mengine yakaweza kuendelea. Hivyo ndivyo ambavyo tumetengeneza jiko pamoja na sebule, na ni vitu ambavyo vinaendana, kwa maana kwamba mtu anaweza akaingia jikoni na akarudi sebuleni, kwa sababu hapo ndipo maeneo mawili muhimu yanayowasiliana. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha jengo hili kwa muonekano wa 3D. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow mitandao ya kijamii yote, tunatumia Makazi Mpanda. Hapa sijamaliza, bado sijamaliza kwenye upande wa vyumba, upande wa toilets. Kwa hiyo nikuombe tu endelea kuwa nami, na unaweza kusubscribe katika channel hii ya YouTube ili uweze kufikia na video nyingi ambazo tutaendelea kuziweka kila siku. Tunaweka video nyingi kuhakikisha kwamba tunaifikia ndoto yako ile ya kujenga nyumba ya ndoto yako, kwa sababu una uwezo usitamani kujenga nyumba hii ya vyumba viwili ukatamani vyumba vinne, lakini katika channel hii kuna ramani za kila aina kuanzia chumba kimoja mpaka vyumba saba.
Ni wewe tu uchague ujenge nyumba ipi na ipi ambayo wewe utakuwa umependezwa nayo. Lakini pia tunaandaa ramani kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo kama unaona kuna ramani ambayo umezitizama basi hakuna hata moja ambayo wewe unakuwa umeipenda, unaweza kututafuta kwa namba ya simu ambayo itakuja kuonekana hapo mbele. Ni naomba nikutajie ni 0758 260 690, 0758 260 690, 0758 260 690. Sasa hiyo namba unaweza kututafuta ukatupa mahitaji yako na sasa tukaandaa ramani kwa vile ambavyo wewe unahitaji. Sasa hapa naomba tuingie upande wa vyumba. Upande wa vyumba kwanza tunaanza na public toilet. Public toilet yetu hii tumeweza kuipa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba ina uwezo wa kutumika kama bafu lakini pia kama choo. Kwa tamaduni ambazo tuko nazo sasa hivi kwa nyumba ndogo tumekuwa tukiziona ambazo eneo la choo linatumika kama bafu pia, kwa sababu sasa hivi tumehama katika zama ambazo tunatumia shimo, choo cha shimo. Sasa hivi tupo katika zama ambazo shimo linakuwa nje ya nyumba na ndani kunakuwa na sinki ambalo halitumii eneo kubwa. Sasa kwa sababu hiyo, eneo inayobakia katika chumba cha choo basi tunaweza kuitumia kama bafu na vitu vikaenda vizuri kabisa kama ambavyo tulitarajia. Ukiwa sebuleni wakati unaelekea katika nyumba, hali ya kuwa nyumba hii ni ndogo, lakini choo kimeweza kupewa usiri au umuhimu mkubwa kiasi kwamba mtu atakayekuwa anatoka chooni hataonekana moja kwa moja sebuleni. Hii ni kwa usalama wake, lakini pia ili kuepusha aibu za mara kwa mara, kwa sababu mtu anaweza akawa ametoka chooni amejisahau na mambo mengine. Kwa hiyo sasa tunamtengenezea kitu cha kumkinga ili yeye kuweza kujipanga sawa sawa na yeye aweze kutoka chooni na kuja sebuleni kujumuika na watu wengine vizuri kabisa. Sasa unaona katika choo hicho tumeweza kukiweka karibu na chumba cha single bedroom. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba chumba hichi hakina choo. Kwa hiyo watu wanaoishi katika chumba hichi basi watahitaji huduma ya moja kwa moja kutoka chooni. Sasa hii kuhakikisha kwamba hakutakuwa na usumbufu, tumeweza kuwawekea karibu ili kuhakikisha kwamba movement haziwi nyingi na haziwi kubwa sana. Vile vile choo kinaweza kikamhudumia mtu huyo kwa muda wowote ule pale ambao atakuwa anahitaji huduma hiyo. Upande wa pili tunakuja kukutana na self bedroom. Hiki ndio chumba cha mkuu wa kaya, tunaweza kusema ni chumba kikubwa, nafasi yake inatosha. Lakini pia vyumba vyote hivi viwili, cha single na cha self, vyote vinalingana isipokuwa ni uelekeo. Hichi kimekuwa kipana, hichi kimekuwa kirefu. Kwa hiyo tofauti ni uelekeo, lakini vyote vina size inalingana. Sasa huku pia katika choo chetu cha ambacho kipo kwenye master, nacho pia kimedisainiwa kwa namna ambavyo tulidesign katika choo kile nilichokielezea kwenye cha public. Yaani eneo linatumika kama choo lakini pia inatumika kama bafu. Yote ni kuhakikisha kwamba jengo haliwi kubwa, lakini linakuwa na matumizi au mambo yote muhimu ambayo yanahitajika katika nyumba ya kisasa basi yanakuwa yanapatikana katika jengo hilo. Jengo lina upana wa mita 9.4 na urefu wa mita 8.3. Kwa hiyo kwenye kiwanja chenye upana wa mita 15 na urefu wa mita 15, jengo hili linakaa vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile, na bado linabakia eneo ambalo mtu anaweza akajinafasi. Kwa maana ya kwamba unapokuwa tunaandaa ramani kama hivi, ramani haipaswi kujengwa kwenye kiwanja chote, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo kuna matumizi mengine huwaga hatuya plani, lakini huwa yanakuwepo. Kwa mfano kuanika nguo huwa hatuliweki sana kwenye mazingatio wakati tunaandaa ramani, lakini lazima eneo lake libaki, kwa sababu watu wanaoishi kwenye nyumba hii lazima watafanya shughuli hiyo, lazima watafua nguo. Kuna sehemu kwa ajili ya kuchezea watoto, hiyo sio muhimu sana, lakini pia ina umuhimu wake na huwa tunalizingatia hilo. Hata kama kiwanja chako ni kidogo, huwa tunakushauri ujenge nyumba ndogo inayolingana na kiwanja chako, kuhakikisha kwamba hilo eneo litabakia, hasa kwenye sheria za mipango miji, kwa sababu ukijenga kiwanja chote hauwezi ukaruhusiwa kupata kibali cha ujenzi. Na hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha jengo hili kwa kona zote za jengo letu hili. Kumbuka unaweza kusubscribe channel hii ya YouTube uweze kufikia na video nyingi, lakini pia kutufollow mitandao ya kijamii ni muhimu sana, uweze kuwa unapata updates mbalimbali kwa ramani ambazo tunakuwa tunaziweka katika mitandao ya kijamii. Nikwambie tu ewe mdau wetu, kuna tatizo ambalo nimekuwa nikikutana nalo mara kwa mara, watu wamekuwa wakiripoti kwangu baada ya kwamba mafundi wamekuwa wakichukua ramani kama ambavyo nimekwisha kuonesha pale, ramani zile ambazo nazitumia kutolea maelezo wanazitumia wao kwa ajili ya kwenda kuwajengea wateja wao. Lakini pia wakati wanajengea wateja wao wanawaonesha picha za majengo ambazo tayari sisi tunakuwa tumezipost. Sasa shida inakuja ni kwamba baada ya kujenga jengo hilo wanakuwa wamelikosea kwa asilimia kubwa kiasi kwamba lawama zinakuja kwetu, wanahisi kwamba sisi tunakuwa tumewapa lawama ni mafundi na mafundi ndio wamekosea. Sasa hili naomba niliweke wazi ni kwamba ramani kama ramani unavyoona tumeweka picha ya mchoro unaoonyesha mgawanyiko wa vyumba, ile sio ramani. Na fundi yoyote yule pale ambaye anahisi kwamba anaweza kukopi ile ramani, kwa asilimia kubwa sana lazima ataikosea, kwa sababu ramani ni vipimo.
Hawezi kujua vyumba vile mimi nimeviweka vya ukubwa gani, urefu kiasi gani, upana kiasi gani, vyoo vina ukubwa gani, hizi veranda, jiko, sebule pia. Kwa hiyo vyote hivyo anaweza akajikuta anakosea kitu kidogo tu kikamfanya nyumba yote iharibike na akajikuta ameharibu pesa ya mteja wake. Unaweza kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia namba yetu ya simu ni 0758 260 690. 0758 260 690. Unaweza kutupigia simu ukatupa ushauri, tunapokea. Lakini pia ukatupa maoni yako katika kuboresha kazi zetu, lakini pia unaweza kutupatia mahitaji yako kwa ramani ambayo wewe unahitaji sisi tukuandalie, basi sisi tukaiandaa kama ambavyo wewe utakuwa unahitaji. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.